Shukrani ni ufunguo wa kuanza na kumaliza jambo.
Thanksgiving is key to begin and to accomplish a matter.
So tulipomaliza kongamano
So when we accomplished it,
tulianza kwa shukrani, na ile siku ya kuhitimisha
we started on Thanksgiving, and on the accomplishment date,
mwishoni nilisema nimeshindwa kufundisha kitu fulani, lakini tumshukuru Mungu.
I said there is a matter I could not teach, but let's thank God.
Kinachoanza kwa shukrani
What begins with thanksgiving starts with God.
kimeanza na Mungu. Kinachoanza na shukrani
What starts with thanksgiving starts with God.
kinaanza na Mungu. Kinachoanza na shukrani
What starts with thanksgiving starts with God.
kinaanza na Mungu, na kinachohitimishwa na shukrani
And what is ending with thanksgiving ends with God.
kinamaliza na Mungu. Kinachoanza na shukrani
What starts with thanksgiving starts with God.
kinaanza na Mungu, na kinachomaliza na shukrani
And what is finished with thanksgiving
kinamaliza na Mungu.
finishes with God.
Shukrani inamruhusu Mungu kuingilia kati mambo yako.
Thanksgiving allows God to intervene your matters.
Shukrani inamfanya Mungu aweze kuingilia kati masuala yako.
Thanksgiving makes God able to intervene your matters.
Kwa shukrani ni ufunguo unaofungua na kufunga jambo.
Thanksgiving is a key that opens and closes a matter.
Shukrani ni ufunguo unaofungua na kufunga jambo.
Thanksgiving is a key that opens and closes a matter.
Lakini kingine cha msingi sana,
Another very important thing,
nataka tujifunze shukrani kwa sababu ndio maisha yetu hapa,
I want us to learn thanksgiving because it's our life here.
ili tuendelee kutoa shukrani, lakini katika ubora na katika ufunuo,
That we may continue to give thanks, but in revelation and quality, in order to increase its results.
ili kuongeza matokeo yake. Lakini kingine muhimu sana, shukrani ni siri ya kuanza na kuhitimisha jambo.
Thanksgiving is a mystery to begin and to end a matter.
Shukrani ni siri ya kuanza na kumaliza jambo.
Thanksgiving is a mystery to begin and accomplish a matter.
Kwa hiyo ili uweze kuanza na kumaliza na Mungu,
In order that you can start and end with God,
ni lazima uchague maisha ya shukrani.
you must choose the life of thanksgiving.
Ni lazima uchague maisha ya shukrani.
You must choose the life of thanksgiving.
Hii ni siri ya kuanzisha na kuhitimisha jambo.
This is a mystery to start and to end a matter.
Lakini kingine muhimu sana, shukrani ni hekima kwa ajili ya kuwa na hitimisho la nguvu.
Another important thing, thanksgiving is wisdom to have a powerful ending.
Shukrani ni hekima kwa ajili ya hitimisho la nguvu.
Thanksgiving is a wisdom in order to have a powerful ending.
Sasa kama hii ni hekima, maana yake kumshukuru Mungu ni hekima,
If this is a wisdom, it means thanking God is wisdom.
kutomshukuru Mungu basi ni kiburi.
Not thanking God is pride.
Maana yake kumshukuru Mungu ni unyenyekevu.
Thanking God is humility.
Kumshukuru Mungu ni unyenyekevu.
Thanking God is humility.
Kutomshukuru Mungu basi ni kiburi.
Not thanking God is pride.
Lakini kingine muhimu sana, shukrani ni ushahidi, ni ushahidi wa imani yako.
Another important thing, thanksgiving is evidence,
Ni shahidi wa imani yako.
is evidence of your faith.
Maanake kinachothibitisha kwamba una imani ni shukrani.
What proves that you have faith is thanksgiving.
Kinachothibitisha kwamba una imani ni shukrani.
What proves that you have faith is thanksgiving.
Maanake shukrani ni lugha ya watu wanaomwamini Mungu.
Thanksgiving is the language of people who believe God.
Shukrani ni lugha ya watu wanaomwamini Mungu.
Thanksgiving is the language of people who believe God.
Lakini again my friend, kumshukuru Mungu kunafungua mbingu.
Na tena rafiki, to thank God, open heavens.
Si tu kwamba shukrani ni shahidi kwamba una imani,
Not only that it is the evidence that you have faith.
si tu kwamba ni uthibitisho kwamba unamwamini Mungu,
Not only that it is evidence that you believe God.
si tu kwamba shukrani ni lugha ya wenye imani.
Not only that it's the language of people who have faith.
Lakini nimesema shukrani nini? What? Ufungua mbingu. Maanake njia rahisi sana ya kuishi chini ya mbingu iliyo wazi
An easy way to live in the open heavens is to live a thanksgiving life.
ni kuishi maisha ya shukrani. Njia rahisi sana ya kuishi maisha yaliyo wazi, yaani mbingu iliyo wazi,
An easy way to live under the open heavens
ni kuishi maisha ya shukrani.
is to live a thanksgiving life.
Now, hatumshukuru Mungu tu kwa sababu amejibu.
We don't thank God only because he has answered,
Kwa sababu hapa ndo penye shida kwamba nashukuru wakati sijajibiwa, nashukuru kwa sababu ya kitu gani?
because here is where we have a concern that why would we thank?
Hatushukuru tu kwa sababu tumejibiwa.
We don't thank God because he has answered us.
Shukrani ni utii
To thank God is obedience of his word.
wa neno lake. Shukrani ni utii
Thanksgiving is obedience.
au shukrani ni utiifu
Thanksgiving is obedience to the word of God.
kwenye neno lake. Kwamba mimi namshukuru kwa sababu ya neno lake.
That I thank God for his word.
Maana yake mimi ninatii neno la Mungu.
I'm obeying the word of God.
Kwa hiyo sishukuru tu kwa sababu mambo yako super.
I don't thank God because things are going well.
Ninashukuru kwa sababu shukrani ni utiifu ama ni utii wa neno lake.
I thank God because thanksgiving is obedience to his word.
Anasema ananiwazia mema, then mimi ninatii na ninaamini hivyo.
He says he has good plans for me and I believe and I obey.
Maana yake shukrani inaonyesha kwamba Mungu ndiye chanzo chako.
Meaning thanksgiving shows that God is my source.
Shukrani huonyesha au huthibitisha au huonyesha kwamba Mungu ndiye chanzo chako.
Thanksgiving shows that God is your source.
Sasa kitu kingine ambacho ni cha msingi na cha muhimu sana,
Another very important thing,
shukrani ni mapenzi ya Mungu.
to thank God is the will of God.
Shukrani ni mapenzi ya Mungu.
Thanksgiving is the will of God.
Mapenzi ya Mungu maana yake ni uhitaji wa Mungu.
The will of God means it's the need of God.
Kama shukrani ni mapenzi ya Mungu,
If thanksgiving is the need of God, to thank
maana yake kushukuru ni kutimiza mapenzi ya Mungu.
is to accomplish the will of God.
Kushukuru ni kutimiza au ni kufanya mapenzi ya Mungu.
To give thanks is to accomplish the will of God.
Kwa sababu shukrani ni mapenzi ya Mungu.
Because thanking God is the will of God.
Kwa hiyo kushukuru ni kuyafanya mapenzi ya Mungu.
So thanksgiving is to accomplish the will of God.
Now, Biblia inasema hivi, wengi wameomba na hawajapata kwa sababu wanaomba vibaya.
The Bible says, many have asked that they haven't received because they pray not good.
Nini ninachotaka ukione hapo?
What do I want you to see here?
Unaweza ukakosea kuomba,
You may pray not so well,
lakini huwezi ukakosea kushukuru.
but you cannot go wrong in thanksgiving.
Unaweza ukakosea kuomba,
You can pray wrongly,
lakini huwezi ukakosea kushukuru.
but you cannot give thanks wrongly.
Maana yake na shukrani huwezi ukakosea.
Meaning with thanksgiving, you cannot go wrong.
Wakati mwingine tunaomba vibaya,
Sometimes we pray wrong,
lakini hauwezi ukakosea kwenye shukrani.
but you cannot go wrong in thanksgiving.
Kwa nini?
Why?
Shukrani ni matamanio ya Mungu.
Thanksgiving is the desire of God.
Unajua matamanio, yani ni matamanio ya Mungu.
It's God's desire.
Kama shukrani ni matamanio ya Mungu,
If thanksgiving is the desire of God,
maana yake kushukuru ni kuugusa moyo wa Mungu.
it means that thanksgiving is touching the heart of God.
Kwa sababu shukrani ni matamanio ya Mungu.
Because thanksgiving is the desire of God.
Maana yake kushukuru ni kuugusa moyo wa Mungu.
Meaning to give thanks is to touch the heart of God.
Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5
First Thessalonians chapter 5, verse 18.
na mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 5:18.
First Thessalonians 5:18.
Shukruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo shukrani ni mapenzi ya Mungu.
Thanksgiving is the will of God.
Maanake shukrani ni moyo wa Mungu, kushukuru ni kuugusa moyo wa Mungu.
To give thanks is to touch the heart of God.
Anasema shukuruni kwa kila jambo.
He says, give thanks in everything.
Swali la msingi ni hili, kama nimepata hasara nashukuru kwa sababu ya hasara?
You may ask, if I'm in loss, do I thank for God for that loss?
Unashukuru kwa sababu Mungu huwa ana mlango kwenye kila tatizo, huwa ana dawa, huwa anajibu kwenye kila swali.
You give thanks because God has a door for every problem.
Kwa hiyo kwenye kila hasara tunajua nyuma yake kuna Mungu wa fidia.
In each loss, there is a God of replacement behind.
Kwa hiyo hatushukuru kwa sababu tumepoteza.
We don't give thanks because we have in loss.
Tunashukuru kwa sababu yamkini umepoteza kila kitu,
Perhaps you have lost everything,
lakini nina uhakika hujampoteza Mungu.
but I'm sure you have not lost God.
Kwa hiyo huwezi ukakwepa kumshukuru Mungu.
So you cannot escape giving thanks to God.
Huwezi ukakwepa kumshukuru Mungu.
You cannot escape thanking God.
Unaweza ukasema nimefukuzwa kazi.
You can say, I've been demoted.
Unamshukuru Mungu kwa sababu ana kazi bora kuliko hiyo.
You thank God because he has a better job.
Nimeenda kwenye interview nimefeli mara 60.
I've failed 60 interviews.
Mungu hajawahi kuwa na mlango. Mungu uliyemchagua ni Mungu wa milango.
The God you've chosen is a God of multiple doors.
Kwa hiyo shukrani ni utiifu.
Thanksgiving is obedience.
Shukrani ni utiifu.
Thanksgiving is obedience.
Shukrani ni imani.
Thanksgiving is faith.
Shukrani ni hekima.
Thanksgiving is wisdom.
Shukrani ni ushahidi kwamba unamwamini Mungu.
Thanksgiving is evidence that you believe God.
Nimefuga na wanyama wamekufa.
I've kept animals and they have all died.
Unaniambiaje nimshukuru Mungu?
How do you ask me to thank God?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu wa fidia.
I thank God because He's a God of restoration.
Ninamtukuza kwa sababu ni Mungu ambaye hajawahi kuishiwa.
I glorify Him because He has never empty.
Milango yote imefunga. Ninamshukuru Mungu kwa lipi?
All doors are closed. Why do I thank God?
Ninamshukuru kwa sababu ni Mungu afanyaye njia pasipo na njia.
I thank Him because He's the Lord who makes the way where there's no way.
Mimi mtumishi niko jangwani, namshukuru Mungu kwa lipi?
I'm in midst of the desert. Why do you say?
Ninamshukuru kwa sababu ni Mungu afanyaye jangwa kuwa ziwa.
I thank Him because He turns the desert into the sea.
Mimi namshukuru kwa lipi mtumishi wakati niko katikati ya milima?
How do I thank Him amidst the mountains?
Yeye ni Mungu afanyaye milima kuwa nchi tambarare.
He's God that who makes mountains into a lowland.
Kwa hiyo kushukuru ni kuthibitisha neno la Mungu kwamba ni halisi kwako.
To thank God is to prove that the word of God is real.
Kushukuru ni kuthibitisha kwamba neno la Mungu ni hai na ni halisi kwako.
Giving thanks is proving that the word of God is live in your life.
Sasa ninachotaka ukielewe kingine ni hichi hapa.
Another thing I want you to know is this one.
Ni ngumu kumshukuru Mungu kwa viwango kama haulifahamu neno lake.
It is difficult to thank God in levels if you don't know His word.
Ni ngumu kumshukuru Mungu kwa viwango
It is difficult to thank God in levels
kama haulifahamu neno lake.
if you don't know His word.
Ndio maana mifano niliyotoa ya kutoa shukrani, hata kama nina changamoto hiyo, kuna andiko linalokatana na hiyo changamoto.
That's why the examples I've given of thanksgiving, there is a scripture that rejects that problem.
Kwa hiyo ili uwe na kina kwenye kutoa shukrani,
In order to have depth in giving thanks,
ili uwe na kina kwenye maombi ya shukrani, ili uwe na kina kwenye kumshukuru Mungu, ni lazima uwe na kina kwenye neno lake.
to have depth in thanksgiving prayers, to have depth in thanksgiving, you have to have depth in His word.
Lazima uwe na kina kwenye neno lake.